Habari zako wewe ambao unanisikiliza. Leo nakuletea aina ya wanawake aina tano ya wanawake, na ukijikuta mwanamke wako yuko katika mwezi aina, inabidi uachane naye, wala usiwe na nani ya kusema kwamba uendelee naye, kwa sababu ni kama matatizo. Ya kwanza achana na mwanamke ambaye ana marafiki wengi wanaume ama wanaume wengi. Ya huyo mwanamke atakupotosha, kwa sababu unaweza ukamuuliza akakwambia kuwa ni marafiki zake, na acha nikwambie kwamba hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke zaidi ya mapenzi ya, au wanatoka pamoja. Ya pili, nimekuja kuambia kuhusu mwanamke ambaye anakuonesha mapenzi ukiwa una pesa ama ukiwa una kitu fulani ambayo umemletea zawadi ama umemtoa out. Achana na huyo mwanamke. Huyo mwanamke amekupendea pesa, kwa ujue kwamba wakati utakuwa hauna pesa hutakuwa naye ya, au wakati ambao utafilisika utakuwa huna huyo mwanamke, kwa sababu ndio maana nakuja kuambia kwamba inabidi uachane naye kwa sababu sio mwanamke wa maisha yako. Ya na ya tatu ni mwanamke ambaye unamwambia kitu hakusikii. Au wanawake unajaribu kumuonesha uwaga yeye hafanyi unavyomwambia. Huyo mwanamke ni mwanamke ambaye atakusumbua maishani mwako. Kwa hiyo ukiona mwanamke ambaye hatii, mwanamke ambaye hafanyi unavyotaka wewe, ujue mwanamke sio wa kwako. Ya nne ni mwanamke ambaye hakupi amani. Ya au mwanamke ambaye hakupi amani ni mwanamke ambaye kila siku anatia kelele, fujo, kila siku anataka ugomvi. Unaweza kumwambia hiki, yeye akakuongelea hiki. Unaweza kumwambia kitu kwa upole, lakini yeye akachukulia kile kitu kikubwa sana, kaleta ugomvi. Mwanamke ambaye anataka ugomvi kila saa, kila dakika, hakupi amani, wewe mwanaume achana naye, kwa sababu huyo mwanamke atakuwa na pressure. Huyo mwanamke achana naye. Ya tano na ya mwisho, mwanamke ambaye hana adabu. Mwanamke hana adabu, ndugu yangu, achana naye. Ya, ni hao wanawake unaweza kuwa na marafiki zako nyumbani, akaanza kukutukana, akaanza kukufokea mbele ya marafiki zako. Ni mwanamke ambaye hata ndugu yako akishakutembelea hana adabu mbele ya ndugu zako, mbele ya wazazi wako, hata mama yako anaweza kumtukana, anaweza hata kumpiga, kwa sababu ni mwanamke ambaye hana adabu, haheshimii familia yako, haheshimii marafiki zako. Huyo mwanamke achana naye, sio mwanamke ambaye unaweza ukaishi naye. Ndio mambo matano ambayo nimekuja kuambia. Ukikuta mwanamke ana tatizo mwa hii mambo matano, ndugu yangu, usioe ama sio mwanamke wa maisha yako. Ni mwanamke ambaye atakusumbua maishani mwako kote, utakuwa utateseka, kwa sababu hawa wanawake hawa, ukiona mwanamke ambaye ana hizi tabia katika hizi tano na tabia moja, achana naye ya, kwa sababu ni ngumu sana kumbadilisha. Ya, kuna wengine wanasema unaweza kumbadilisha, lakini ni ngumu. Lakini ukikamata tahadhari, ni heri unaachana naye ukatafuta mwanamke mwingine.